Wanajeshi 8 wa Israeli waangamizwa Gaza, 44 wajeruhiwa, 10 hali mahututi. Neil Hagari, msemaji wa jeshi la utawala wa Israeli, ametangaza Jumamosi kuhusu kuangamizwa askari watano wa utawala huo na kujeruhiwa wengine watano katika mapigano ya nchi kavu kati ya askari hao vamizi wa wanamukawama wa Kipalestina katika ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa IRNA, Hagari pia ameongeza kuwa idadi ya askari wa Israeli walioangamizwa katika mashambulizi ya nchi kavu huko Gaza imefikia 144. Mkakati huo huo, vyombo vya habari vimeripoti kuwa katika masaa 24 yaliyopita wanajeshi wasiopungua 8 wa Israeli wameangamizwa kwenye mapigano yanayoendelea kwenye ukanda wa Gaza, 44 wamejeruhiwa na kwamba 10 kati yao wapo katika hali mahututi. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, idadi ya askari jeshi wa utawala huo gasibu walioangamizwa kutokea ilipoanza operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa sasa ni 485, ambapo 158 wameangamia tangu kuanza operesheni ya nchi kavu huko Gaza. Jeshi la Israeli pia limekiri kwamba askari wake 42 wamejeruhiwa kwenye mapigano makali na wana mapambano shujaa wa Kipalestina kwenye saa 24 iliyopita katika ukanda wa Gaza. Kumbuka, hii yote ilianza siku ya Jumamosi ya tarehe 7 Oktoba 2023. Makundi ya mukawama ya Palestina yalianzisha operesheni ya kushtukiza ya kimbunga cha Al-Aqsa kutokea Gaza kusini mwa Palestina dhidi ya maeneo ya utawala unaoikalia kwa mabavu Quds tukufu ili kulipiza kisasi na kufidia fedheha kipigo hicho kikali cha makundi ya mukawama, ambapo umekuwa ukiua kwa umati wakazi wa ukanda huo na vile vile kufunga vivuko vyote vinavyotumika kuingiza bidhaa na misaada ya dharura katika ukanda huo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, mkuu wa ofisi ya upashaji habari ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas amesema kuwa mbali na jinai zao nyingine kama za kuwa watoto wachanga, wanajeshi wa utawala wa Kizayuni wanafanya uporaji wa mali za Wapalestina wakati wanapoingia kwenye nyumba walizozivunja kwa mashambulizi ya kikatili na kinyama huko Gaza. Televisheni ya Al Mayadeen imemnukuu Ismail Al-Thawabit akisema hayo na kuongeza kuwa hivi sasa wanajeshi wa utawala wa Israeli wanafanya uporaji huo katika nyumba za wakazi wa kaskazini mwa ukanda wa Gaza na wanawalazimisha wakimbizi wa Palestina kuwapa kile walichonacho kwa kutumia mitutu ya bunduki. Amesema kuna karibu wakimbizi milioni 1 wa kaskazini mwa ukanda wa Gaza na wanaishi kwenye mazingira magumu sana huku wakikabiliwa na majanga mbalimbali ya kibinadamu. Mkuu huyo wa ofisi ya upashaji habari ya Hamas ameongeza kuwa hospitali za Gaza hazina uwezo tena kupokea majeruhi na wameitaka Misri na nchi nyingine za Kiarabu kukubali kupokea majeruhi wa Palestina. Vilevile ametoa mwito wa kufunguliwa haraka kivuko cha Rafah na vivuko vingine vya kuingia na kutoka Gaza, huku akisema kuwa utawala wa Israeli unaendelea kuwashambulia wahudumu wa afya, mahospitali na vituo vingine vya matibabu vya ukanda wa Gaza. Kabla ya hapo, Ashraf Al-Qadar, msemaji wa Wizara ya Afya ya Palestina huko Gaza, alikuwa amesema kuwa hospitali ya Al-Uda ya eneo la Jabalia huko kaskazini mwa Gaza imezingirwa na wanajeshi wa Israeli tangu tarehe 5 Disemba hadi hivi sasa. Amesisitiza kuwa hakuna chochote kinachoingia kwenye hospitali hiyo kutokana na mzingiro huo wa wanajeshi wa Israeli, si chakula, si maji na si chochote, wakati ndani ya hospitali hiyo mna wagonjwa takriban 240 hivi sasa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Israeli imegeuza Gaza kuwa kaburi la umati la raia huku ikipuuza maazimio ya UN. Palestina imeutumu utawala wa Kizayuni wa Israeli kwa kujaribu kuzuia utekelezaji wa azimio nambari 2720 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu kufikishwa misaada ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Aidha, wizara hiyo imelaani vikali ongezeko la hujuma na mauaji halaiki yanayotekelezwa na Israeli dhidi ya raia wa Palestina. Taarifa hiyo imebaini kwamba kuongezeka mashambulizi ya Israeli dhidi ya maeneo ya kiraia ya Gaza ni kukaidi umma wa kimataifa. Wizara ya mambo ya nje ya Palestina imesisitiza kuwa Israeli kupitia sera zake inajaribu kuzuia kikamilifu utekelezaji wa azimio la hivi karibuni la Baraza la Usalama. Taarifa hiyo imetoa wito wa kuimarisha juhudi za kimataifa ndani ya Baraza la Usalama ili kumaliza vita na kusitisha mapigano mara moja. Ijumaa Disemba 22, Baraza la Usalama la Umoja Mataifa lilipitisha azimio la kuongeza misaada ya kibinadamu kwa watu wa ukanda wa Gaza bila kutoa wito wa kusitishwa mapigano. Azimio hilo limeidhinishwa baada ya upigaji kura juu yake kuahirishwa mara 4 katika siku kadhaa zilizopita. Hatimaye Ijumaa, mwakilishi wa Marekani alitangaza kwamba yuko tayari kupigia kura mswada mpya na uliorekebishwa wa azimio hilo. Tangu kuanza kwa mashambulizi ya Wazayuni katika ukanda wa Gaza tarehe 7 Oktoba, Washington imekuwa ikiunga mkono kikamilifu operesheni ya kijeshi na mashambulizi yanayofanywa na utawala huo wa Israeli katika ukanda wa Gaza. Na kufuatia hilo, Hamas inasema Biden ni mshirika katika uhalifu wa Israeli dhidi ya Palestina. Rais wa Marekani Joe Biden ni mshirika katika uhalifu wa mauaji ya kimbari inayotekelezwa na waziri mkuu wa utawala haramu wa Israeli Benjamin Netanyahu dhidi ya watu wa Palestina katika ukanda wa Gaza. Afisa wa ngazi ya juu wa Hamas anasema. Siku ya Jumamosi, Biden alisema hakumwomba Netanyahu kusitisha vita kati ya Israeli na Hamas huko Gaza katika mazungumzo ya simu kati ya wataalamu hao wawili. Izzat al-Rishq, mjumbe wa ofisi ya kisiasa ya Hamas, akizungumza mjini Teheran katika kongamano la kimataifa la kuunga mkono Palestina, amelaani matamshi ya Biden ambayo alisema yanathibitisha kuhusika kwake katika mauaji na uharibifu unaotokea katika Gaza iliyozingirwa. Hapo awali ofisi ya Netanyahu ilisema alielezea shukrani zake kwa msimamo uliochukuliwa na Marekani katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa na kuongeza kwamba pia aliweka wazi kuwa Israeli itaendeleza vita hadi malengo yake yote yatakapokamilika. Siku ya Ijumaa, Baraza la Usalama lilipitisha azimio kuhusu mashambulizi ya Israeli dhidi ya Gaza na kutaka kuharakishwa kupelekwa kwa misaada katika eneo hilo lililozingirwa, lakini lilishindwa kutoa wito wa kusitishwa mara moja kwa vita ili kusitisha mauaji ya kimbari yanayotokea huko. Marekani pia ilipinga matakwa ya kuunda utaratibu wa Umoja Mataifa wa kufuatilia misaada, ikisema Israeli itaendelea kuwa na jukumu la kukagua utoaji misaada. Tangu kuanza kwa vita hivyo, Marekani imeupa utawala huo zaidi ya tani 10,000 na zana za kijeshi. Washington pia imepiga kura yake ya turufu dhidi ya maazimio yote ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa yaliyotaka kusitishwa mara moja kwa mapigano huko Gaza. Wakati huo huo, Basem Naim, afisa mwingine wa ngazi za juu kutoka Hamas, amesikitishwa na ukweli kwamba ulimwengu haujachukua hatua zozote za dhati dhidi ya uhalifu wa Israeli. Tangu kuanza kwa vita hivyo, Marekani imeupa utawala huo zaidi ya tani 10,000 za zana za kijeshi. Washington pia imepiga kura yake ya turufu dhidi ya maazimio yote ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa yaliyotaka kusitishwa mara moja kwa mapigano huko Gaza. Wakati huo huo, Basem Naim, afisa mwingine wa ngazi ya juu kutoka Hamas, amesikitishwa na ukweli kwamba ulimwengu haujachukua hatua zozote za dhati dhidi ya uhalifu wa Israeli. Amesema utawala katili wa Israeli umewapa Wapalestina machaguo mawili tu, ama kuondoka Gaza au kufa. Lakini Wapalestina wamejibu kwa kusema tutaishi kwa uhuru au tutakufa tukiwa tunalinda nchi yetu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko nikwambie, mwakilishi wa Uhispania katika bunge la Ulaya anasema Israeli imekufa. Mwakilishi wa Hispania katika bunge la Ulaya anasema Israeli imekufa, na licha ya kuuawa shahidi maelfu ya watu kwa Gaza, Wapalestina wanakaribia zaidi kupata ushindi. Manuel Pineda anasema inatosha kutazama uso wa mtoto wa Kipalestina na tabasamu lake kujua kwamba watu hawa hawawezi kushindwa. Ameongeza kuwa hii leo walimwengu wanajua kuwa Israeli ni genge la kigaidi na kampeni inayosema Wayahudi ni wahanga au wana haki ya kuishi Palestina haina tija tena. Pineda, ambaye alizua mjadala mkubwa kwenye vyombo vya habari katika wiki ya pili ya vita vya Gaza kutokana na kuvaa nembo ya Palestina na kuiunga mkono Palestina katika mkutano wa Umoja wa Ulaya, ambako alifananisha jinai za utawala wa Kizayuni wa Israeli huko Gaza na adhabu ya umati iliyokuwa ikitolewa na Wanazi katika geto za Warsaw siku ya Ijumaa iliyopita. Pia alionya juu ya upotoshaji wa ukweli unaofanyika katika vyombo vya habari kuhusu Palestina. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.